Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu wa chama chetu mama yangu Daktari Balozi Asha Rose Migiro, Katibu wa SUKI dadangu Rabia, Mwenyekiti wa mkoa wa Songwe kakaangu Mwampashi, viongozi wote wana Songwe, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgombea urais wa chama chetu Chama cha Mapinduzi, Biblia ina mstari kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 unasema ufalme unatekwa na wenye nguvu. Narudia tena, inasema ufalme unatekwa na wenye nguvu. Mheshimiwa mgombea wetu, chama chetu kimekupa dhamana ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu vigezo vyote vya kuwa una nguvu ya kutuvusha salama unavyo. Daktari Samia, wewe ndiye rais wetu mpaka sasa hivi, na nguvu ninayeizungumzia sio nguvu kama wakina Mwatikinyo sijui na wakina Tyson na wengine. Nazungumzia nguvu iliyojijenga kwenye utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu 2020 2025. Ndugu zangu wana Tunduma, wabunge wetu, wagombea wetu wa ubunge wamesema, wametaja mambo yaliyofanyika kwenye mkoa huu wa Songwe. Na katibu mkuu utaniwia radhi, juzi nikiangalia mkiwa Dodoma, katibu mkuu mstaafu mwenzangu alisema kule ukanda ule utaongoza nchi hii kwenye kumpa Rais Samia kula za ndio. Nikasema kumbe hajui kwamba huku kuna mambo. Na mimi nikaamka nikasema ngoja tuanze na sisi huku. Huu ukanda tuna deni, anikuhakikishie mgombea wetu, nenda kapumzike, tulia, utaona mambo ya ukanda huu, utaona mambo ya ukanda huu. Sisi hatutaki kusema tutakuwa wa kwanza, kwa sababu mara nyingi watu wa kwanza huwa hawasemisemi. Watu walio na uhakika wa kuongoza huwa hawasemisemi. Wewe utaona matokeo. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Mwaka 2020-21 hatukuwa na ruzuku ya pembejeo za kilimo nchini, lakini ni Rais Samia kwa uamuzi wa busara na mapenzi makubwa kwa wakulima wa nchi hii alifanya uamuzi mkubwa, uamuzi wenye kuwajali wakulima wa nchi hii, kuweka pembejeo ruzuku ili wananchi wasibebe mzigo wa pembejeo. Na matokeo tumeyaona. Ukanda huu sasa hivi tuna zidio la mahindi na chakula kwa maelfu na maelfu, kwa sababu pembejeo hazijawa anasa kwetu. Rais Samia alibeba jukumu hilo na sisi tukabakia na jukumu la kulima. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Lakini hajaishia hapo. Wameeleza kuhusu afya, mimi wala sitaji, wote ni mashahidi. Kila kona tunapata tiba ya uhakika, na sasa hivi kila wilaya tumepelekewa emergency service, ziko jengo kabisa maalum, lakini na jengo la huduma za wagonjwa mahututi, wala uambatani na wengine, unapokewa maalum, unahudumiwa maalum. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Lakini hajaishia hapo, kwenye elimu ameenda mbali zaidi, akasema hapa tunaweza tukawa tunaweka Fedha ya mikopo kwa vijana kwenda vyuo vikuu, lakini wengi wakaishia form 4 kwa kukosa ada. Akasema tupige mpaka form 6 vijana wasome bila malipo. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Lakini hajaishia hapo. Nyinyi wana Songwe, ametufungua. Na mimi ninasema ametufungua kwa sababu na mimi Mheshimiwa Rais ni mwana Songwe. Ni mwana Songwe kwa sababu ulinipa imani ya kuwatumikia. Na ukishaishi na ndugu ukawa ndugu zaidi, ukiondoka unabakia na undugu. Mheshimiwa mgombea wetu, Songwe imefunguliwa kwenye barabara, kwenye barabara. Ukienda hapo Isongole, ukienda hapo Isongole, ukitokea hapo ukienda Ileje, ukifika Isongole, mheshimiwa, umetuletea bilioni 70 na kwenye huu mkoa ili kufungua na mkoa wa Mbeya upande wa Kyela, mkandarasi yuko saiti, ardhi inalia kila. Nani kama Rais Samia? Lakini hapa amezungumza muhimu ya uchumi kutoka Mlowo kushuka Kamsamba kuunganisha Ziwa Rukwa kutokezea Mkoka, na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa huu kabla sijamkabidhi Jabiri kijiti. Tulisaini pale mkataba wa mkandarasi kujenga. Nani kama Rais Samia? Lakini tuna barabara hapa inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe kwenye wilaya yetu ya Songwe, inaitwa barabara ya Mbalizi kwenda Mkwajuni. Tumesaini mkataba nikiwepo, lakini tayari mkandarasi ameshapatikana. Nani kama Rais Samia? Kwenda Sumbawanga wote mnajua. Sasa hivi mnasema tu unajua matuta yapunguzwe yapunguzwe ili mgonge watu wetu. Maana yake mambo mazuri na mambo yanaenda vizuri. Mheshimiwa, hapa tuna kituo cha forodha cha Tunduma. Wakati unaingia madarakani mwaka 2021 makusanyo yalikuwa kama bilioni 130. Umeimarisha usimamizi wa mapato nchini. Sasa hivi mwaka huu tuliomaliza imekusanywa bilioni 204. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Sasa bado hajateka ufalme, bado hajateka ufalme. CCM oye! Sasa kuna jamaa wanaishi kama fisi. Fisi ana kawaida, akimwona binadamu anatembea anawaza mkono utaanguka, anaunyemelea nyuma nyuma kila saa akifikiria utaanguka. Washindwe na walegee, mkono hauanguki. 29 Oktoba tunatiki. CCM oye! Hebu nyosheni mkono wote hivi, nataka muitikie mpaka Makambako wasikie kwamba huko Tunduma kuna mambo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgombea wetu, umeimarisha sana mifumo ya makusanyo nchini, na amesema hapa mgombea wetu wa ubunge Tunduma, umeweka mifumo ambayo imeimarisha makusanyo na kuwezesha hizi halmashauri kufanya mambo yake kwa kiwango cha kutosha. Nilipoliona hilo gari hapo lazima moto, nikasema hapa kazi inachapwa. Mheshimiwa, wewe ni mgombea wetu, lakini mimi nikuhakikishie tuko vijana wako askari wa mwavuli, na mimi nitakuwa napiga ruti kujifunza kuanzia Iringa, Njombe, Mbeya na Songwe, kwa sababu kote nimeishi, kote nakufahamu, lakini nina dhamana. Mimi ni kiongozi mkuu mstaafu wa chama hiki, nina wajibu wa kukilinda kwa jasho langu lote. Huo sio wajibu wa hiari, ni wajibu wa lazima, iwe mvua iwe jua. Nikuhakikishie huku kuko salama na tutakupa ushindi Wala hatukuambiwa namna gani, ni siri. Subiri 29 alafu utatuambia. Nimemwona Billnass anasema halo halo, na sisi tutakushtua na halo halo, ili ujue huku mambo ni sawa sawa, mambo ni bomba. Mwisho ni kushukuru sana kwa fursa hii, niwashukuru sana wana Tunduma kwa mapenzi makubwa kwa mgombea wetu urais wa Chama cha Mapinduzi. Asante kwa nafasi hii, asante sana.